Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
Your spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya namna ya kushughulikia kile kinachokukwamisha. Tukaangalia kwamba watu wengi wanakwama katika maisha yao.
We saw that many people are hindered in their lives.
Hawasogei huduma zao, hawasogei ndoa zao, hawasogei kazi zao.
They don't move in their ministries. They don't move in their marriages. They don't move in their works.
Na kila mtu ambaye atajikuta kwenye hali hiyo ya mkwamo
And everyone who is finding himself being stopped, they must,
lazima atajiuliza maswali machache ya lazima ikiwa yuko makini na maisha yake.
if this person hindered, if they are very careful with their lives, they must ask themselves the following 5 questions.
La kwanza nikasema mtu huyu lazima ajiulize, kwa nini sisogei, ama nini kinanizuia nisisogee?
This man must ask himself, what is stopping me from moving forward?
Kwa nini huduma yangu haisogei?
Why? Why my ministry is not growing?
Kwa nini familia yangu haisogei?
Why my family is not advancing?
Kwa nini wadogo zangu hawasogei?
Why my siblings are not advancing?
Kwa nini biashara zangu hazisogei?
Why my business is not growing?
Kwa nini hata maisha yangu ya kiroho, wokovu wangu hausogei?
Why is my salvation not growing?
Lakini nifanye nini ili niweze kusogea sasa?
You'll ask yourself, what shall I do to move on?
Ukiwa na tabia ya kujiuliza tu mbona sisogei, mbona sisogei, na hujui, ujiulizi swali nifanyeje ili nisogee, utabaki hapo ulipo.
If you don't ask yourself, what shall I do to move on? You remain static in the same position.
Lakini swali la tatu ni utajiuliza ya kwamba je, ni mimi peke yangu au kuna wengine wamekwamishwa na hichi hichi kilichonikwamisha mimi?
Then you ask yourself, am I alone? Or there are others who are hindered by the same factor?
Kuna wale ambao wamefanya research za kiroho wakagundua ya kwamba kilichomkwamisha yeye kimekwamisha dada yake, kimekwamisha mdogo wake, kimekwamisha wote waliomzunguka. It's only you or there are other people who are facing the same challenge you are facing yourself.
Some people have come to discover that what has made them to fall down has also affected the siblings, the brothers and sisters.
Ukipata majibu utajiuliza swali lingine.
When you have answers, you'll ask yourself next question.
Hili ni swali la nne.
This is the first question.
Je, niliposogea na nikapiga hatua,
Where I am, when I made a step forward,
ni nini kilinikwamisha nikarudi tena chini?
what hindered me again and I fell down?
Kuna watu wako hapa ambao waliwahi kufanikiwa sana kibiashara
Some people here advanced in their businesses,
na ni mkono wa Mungu kabisa uliwabeba.
and the hand of God took them up.
Kuna watu wako hapa ambao walifanikiwa kabisa kihuduma,
Some are here, they succeeded in their ministries.
wakawa na huduma ya maelfu ya watu wako huku ndani ya kanisa,
They had a ministry of thousands of people, they are in the church.
lakini unfortunately wakawa attacked and their ministry destroyed. What's wrong?
Lakini kwa bahati mbaya walishambuliwa na huduma zao zikashuka chini. Shida iko wapi?
Nini kilinizuia ikiwa Mungu alinionyesha neema yake?
What hindered me when God showed me his?
Lakini jambo la tano na la mwisho utajiuliza,
The fifth question and last one, ask yourself,
nitafanya nini ili ya kwamba kile ambacho kilinirudisha chini kisinirudishe tena chini ninapoanza safari hii ninayoiendea?
what shall I do? That which took me down will not stop me again as I am advancing.
Toashi akamwambia Filipo,
The eunuch told Philip,
tazama maji haya,
see, there is water.
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
What hinders me from being baptized?
Nikafafanua vizuri kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ametoka hekaluni
I clarified this is a person who came from the temple.
kwenda kuabudu, na akawa na maswali kwa habari ya Yesu,
He went to worship. He had questions about Jesus.
na makuhani hawakuwa tayari kumfafanulia kuhusu Yesu.
And the priests were not ready to define to him who Jesus was.
Walichokifanya makuhani, walimpa pamphlet aende akilisoma.
Instead, they gave him a pamphlet to read.
Na Yesu alipomhurumia akatuma mwinjilisti Filipo.
And Jesus sympathized with him, sent evangelist Philip.
Filipo akamhubiria habari za Yesu,
And Philip preached about Jesus.
na Biblia ituonyeshi injili gani ambayo Filipo alimpa, lakini Biblia inatuonyesha akaanza kwa andiko hilo hilo alilokuwa analisoma.
The Bible does not show what Philip said, but it says that he started with the same gospel he was reading.
Walipofika mahali kuna maji,
When they came to a place where there was water,
yule toashi alipoyaona yale maji,
when the eunuch saw the water,
bila kuambiwa na Filipo,
without Philip asking him,
bila kuonyeshwa maji na Filipo, yeye mwenyewe akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia?
without being shown water by Philip, he himself said, "See, there is water. What hinders me?"
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hapa nilipofika ndipo ambapo nimekuwa nazuiwa kila wakati.
In other words, he said, where I've reached is where I was stopped all the time.
Sasa sikubaliani na kuzuiwa tena kama ambavyo nilivyokuwa nazuiwa tangu mwanzo.
So I don't like to be stopped again as before.
Na maarifa niliyoyapokea yananisaidia sasa kukizuia kile kinachonizuia kunizuia.
And the knowledge I've received helped me to hinder that have been hindering me.
Paulo anawaambia watu wa Galatia,
The Bible says Paul is telling the Galatians,
wale wale ambao aliwaambia ni nani aliyewaloga,
the same people he told who bewitched you.
anawaambia mlikuwa mkipiga mbio vizuri,
He told them you were running very well.
ni nani aliyewazuia msiitii kweli?
Who has hindered you from obeying the truth?
Nachotaka ukione hapa ni nani aliyewazuia.
What I emphasize is who hindered you.
Kwa hiyo kuna mazuio ya kiroho ambayo yanaweza yakainuliwa dhidi ya wale watu walioamua kuifuata kweli.
There are spiritual hindrances that can be raised against people who have decided to follow the truth.
Na nikasema mtu akiingizwa kwenye zuio la namna hii,
And I said, when someone is in such kind of hindrances,
kinachotokea haraka anaanza kuishi maisha ya kawaida na kucompromise tofauti na ile kweli aliyokuwa anaiamini.
what happens quickly, it begins life of compromising different from before.
Tunao wachungaji, wainjilisti, walimu, washirika wapendwa wa Mungu ambao tayari katika ulimwengu wa roho wamepigwa zuio la kusimama katika kweli.
We have evangelists, prophets, teachers, evangelists who already are attacked by the hindrances of not obeying the truth.
Wasisimame katika kweli wala wasiitii kweli.
They won't stay by the truth and not even obeying the truth. What to say?
Tunamuona Mtume Paulo pia anaendelea kuzungumza.
We see Apostle Paul also continuing to say, and what does he say?
Na anasema nini? Anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
He says, I so much wanted to come to you.
Naam, mimi Paulo.
I, Paul,
Yaani anajitambulisha kwa jina lake na utume aliokuwa nao.
introduced himself by the name and the ministry he has.
Anasema mara ya kwanza na mara ya pili na shetani akatuzuia.
Said the first time and the second time, and Satan withheld me.
Huyu ni Mtume Paulo, anatamani awaendee watu wa Thesalonike,
This is Apostle Paul. He desired to visit Thessalonians, but he's finding himself, he cannot reach them
lakini anajikuta hawezi kuwafikia kwa sababu amepigwa zuio katika ulimwengu wa roho.
because he's withheld in the spiritual realm.
Na nilifafanua vizuri nikasema ya kwamba shetani hakumtokea mwilini akamwambia Paulo huendi.
And there's so much defined. I said openly that Satan did not appear physically to stop him.
Alicheza na nyaraka zitakazomsaidia Paulo kufika kule anapotakiwa kwenda.
So Satan manipulated the documents that will stop him from going to Thessalonians.
Kama ambavyo unapotaka kwenda Marekani utakachotafuta ni visa, si ndio?
As you want to go to abroad, what you look for is visa.
Ngoja nikwambie siri. Hivi unajua Mungu anaweza kutuma Marekani lakini adui akakuwahi kwenye mlango wa visa.
God can address you to go to America, but Satan will stop you at the visa point.
Na ukafika pale mlangoni una neno la Bwana lakini shetani anakuzuia. Paulo asingetaka kwenda kwao kama ana ujumbe wa Mungu,
Paul would not wish to go to them if he had no message from God,
kwa sababu wanaongozwa na Roho wa Mungu.
because he had the Spirit of God.
Huyu ndiye Paulo ambaye siku moja alimuona mtu wa Makedonia kwenye maono usiku, anamwambia njoo vuka huku kwetu, na akaitii ile sauti akawaendea.
This is a person also a person in the vision for Macedonian, and he went there.
So watu hao wa Thesalonike, Paulo ana ujumbe nao, lakini Paulo ana zuio la kiroho la kutowafikia.
So Paul has a message to the Thessalonians, but he has got spiritual hindrances.
Nikasema kuna watu wengi ambao wamepigwa mazuio ya kishetani katika ulimwengu wa roho.
I said a lot of people are attacked by the hindrances of the Satan in the spiritual realm.
Hakika kama sio hayo mazuio wangekuwa mbali.
Surely, if not those hindrances, they'll be far.
Huduma zao, kazi zao, familia zao wangefika mbali.
Their ministries, their works, their families, they will reach far.
Lakini pia tukaangalia
But also we looked at
kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6.
the first book of Samuel, chapter 14, verse 16.
Pamoja na hayo yote, pamoja na mazuio yote, Mungu akishaamua kuja kuokoa, hakuna anayeweza kumzuia Mungu asiokoe.
With all this, with all the hindrances, when God said to come to serve, no one can stop God.
Anasema, na twende tumvukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatenda kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana kuokoa.
He said,
Paza sauti, sema, maana hakuna la kumzuia Bwana kuokoa.
maana hakuna la kumzuia Bwana.
Tukaanza sasa kuviangalia vizuizi vinavyoweza kumzuia mwanadamu asifike pale Mungu anapotaka.
Now we begin to analyze the hindrances that can stop a man not reaching where God wants him to.
Nini kinakuzuia usisogee?
What hinders you not to go on?
Namba moja, tukasema mahusiano,
One, we said the personal relationship.
kizuizi cha kimahusiano na Mungu.
That the hindrance of the personal relationship with God.
Tukasoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza.
We read the book of John chapter 15.
Kwani Biblia inasema nini? Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
What does the Bible say? I am the vine, you are the branches.
Akaae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Whoever dwells in me and I in him, this one bear fruits.
Na anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote.
And he says, without me, you can do nothing.
Kizuizi cha kimahusiano.
The hindrance of relationship.
Na nilitaja mambo kama matano yanayohusiana na mahusiano.
I mentioned 5 things related to relationship.
Napozungumza mahusiano namaanisha mahusiano yako na Mungu.
I mean your personal relationship with God.
Nikasema jambo la kwanza, ikishakuwa swala la kimahusiano ni wewe na Mungu, muondoe shetani pembeni, weka watu wengine pembeni.
I said when it's about relationship, it's you personally with God. Count others out.
Usije ukaja ukasema shetani amenikosesha sana. Ukishakosea nenda mbele za Mungu, wewe kama wewe, mweke shetani pembeni. Maana nikasema mbele za Mungu shetani ni zana dhahania. So ni muhimu sana ujue ya kwamba kikishakuwa ni kitu cha kimahusiano
It's very important for you to know that when it's the issue of relationship, it's only between you and God.
ni baina yako wewe na Mungu. Na hichi ndicho anakisema Daudi katika ile Zaburi ya 51.
This is what David is saying, the Psalm 51.
Anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Save against you only and you only.
Asingeweza kusema namna hiyo wewe peke yako kama kuna kitu hajakielewa. Nisikilizeni nyewe wa Tanzania.
It will not say like some. It will not say like that if he understood not anything.
Na nikakuonyesha kwenye safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, hakuna mahali popote utaona Mungu akishughulika na shetani, huwezi kuona.
And I said, in the journey from Egypt to the promised land, never God dealt Satan.
Na nikakuuliza, kwani wakati huo shetani alikuwa hajazaliwa?
I asked you that time, was Satan not born?
Alikuwa hayupo?
Was he not present?
Mbona sasa hivi sisi tunamsingizia sana shetani? Tukishaeleza shetani mpumbavu kabisa, amenikosesha tena,
When we sin, we blame Satan. Satan is so stupid, he made me to fall again.
shetani amenifanya hivi, shetani amenifanya hivi.
Satan done me so.
Ikishakuwa ni swala la kimahusiano, ni wewe na Mungu, shetani hahusiki hapo.
When if it is the issue of relationship, it's between you and God and not Satan.
Nikasema pia mahusiano yako na Mungu yanaweza kawa ndio break ya kimahusiano, ni break ya kihatima.
I said again, breaking relationship, the break in your destiny.
Na nikakurecommend ukasome vile vitabu ambavyo nimeviandika
And I recommended you to read the 2 books that I've written
kwa habari ya mahusiano na Mungu.
about a personal relationship with God.
Na nilikwambia wazi ya kwamba Mungu ana kiu ya kimahusiano na wewe kuliko hata hiyo kiu ulionayo wewe.
And I tell you openly, God has got so much thirsty relationship with you than you are thirsty to God.
In fact, Mungu anakusubiri wewe uamue kumgeukia.
In fact, God is waiting for you to turn back. Just get prepared.
Wakati wewe unapiga hatua moja kumfuata yeye ili akutakase akuoshe,
As you are making one step towards Him to wash you,
yeye anapiga hatua 1000 kukusogelea wewe.
is making 1,000 steps to come to you.
Anapiga hatua 500 kukusogelea wewe.
Is making 500 steps to come to you.
Na hii ndio tafsiri ya nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi.
This is the meaning is, get close to me and I'll get close to you.
So unapoamua kurudisha mahusiano na Mungu, na yeye anakusogelea.
Or is said to restore relationship with God and God get close to you.
Na nikakuonyesha kwa habari ya yule mwana mpotevu
And I showed you about the prodigal son.
alipomkosea Baba yake,
When he offended his father,
siku ameenda kwa baba yake, maandiko anasema akiwa mbali baba yake alimuona, akamkimbilia, akambusu sana, na baada ya hapo akamvua na nguo alizokuwa anavaa.
the day went back to the father. The Bible says when he was still afar, the father saw him, and the father ran to him, and he kissed him. And after that, he took off his old clothes.
In such, jaribu kufikiria huyu kijana ameenda kufanya hayo mambo yote na baba yake anamkimbilia.
Imagine this boy did all these things and the father running towards him.
Tukaangalia kizuizi kingine cha watu kusogea au kupiga hatua ni kama kifuatacho.
Another hindrance of that is stopping people is the following.
Nikasema ni kitu kinachoitwa roho ya uchungu.
I said what you call the spirit of bitterness.
Kuna watu wanateswa na roho za uchungu.
Some people suffer from the spirit of bitterness.
Israeli hichi kiliwasababisha wasifike pale Mungu anapotaka.
This caused the children of Israel not to reach where they are supposed to reach.
Na nikasema ya kwamba maisha yanatoa matatizo.
And I said that life brings problems.
Na watu wengi wanapokutana na matatizo,
And many people, when they come across problems.
wana cha kwanza kinachozaliwa ndani yao ni roho ya uchungu.
The first, what is it reproducing them with the spirit of bitterness?
Kwa nini mimi kinipate hichi kitu?
Why should this happen to me?
Kwa nini hiki na hiki na hiki?
Why should so and so and so come to me?
Wakati watu wengine wanageuza matatizo kuwa njia ya kupiga hatua
While others change problems to be a step forward by denying the spirit of bitterness inside of them,
kwa kukataa roho ya uchungu ndani yao, wewe unayachukua matatizo kuwa kituo cha hatima yako.
but you take your problems to be a stop of your destiny.
Unasema mimi siwezi tena, nimeshaharibikiwa, sijui nitafanyeje, sijui nitaendeje.
You say, I can't do again. I am corrupted. I don't know what to do next. I don't know how to move.
Na nikakwambia kwa nini Mungu anaruhusu wakati mwingine upite mahali pagumu.
And they say, why do you think God allows sometimes to pass through difficulties?
Mungu huwa anaruhusu mabaya na mapito ukutane nayo kwa sababu kuu mbili.
God allows situations because of two main reasons.
Na kuokoka kwako sio excuse ya magumu, in fact is an invitation of challenges.
In fact, you are being born again, you invite changamoto.
Kwa nini Mungu anaruhusu hayo magumu upitie?
Why God allows the hardships to come in your way?
Namba moja, anayaruhusu ili akujengee na apime imani yako. Kuna saa unaenda vizuri, huna shida,
There are times you are going smoothly, no problem.
anaruhusu magumu yatokee, pa unaanza kupata hasara kwenye biashara, na ndio biashara iko kwenye peak, ili aipime imani yako.
God allows hardships to happen to you. You begin to suffer loss in your business. And the business is at the peak side to test your faith.
Sasa wewe usipojua utatembea na uchungu.
So if you don't know, you'll walk with bitterness.
Na kila wakati nasema hapa, haijalishi shetani ametumika kiasi gani, Mungu anahusika katika kila jambo.
I said, no matter how Satan is involved, God is concerned.
In fact, Mungu anaweza kuzuia chochote ambacho shetani anakifanya kwako.
God,
Ukiona amefanikiwa shetani, kuna kitu Mungu anataka ujue.
when you see Satan has prevailed, know that God wants you to know something. What do I mean?
Kuna saa Mungu ataruhusu upite kwenye mambo magumu ili ajenge uaminifu wako.
There are times, faithfulness.
Kwani hichi si ndio kilimkuta Ayubu?
This what came into Job.
Kwani Mungu alikuwa anapima nini?
What God was testing is faithfulness, not his faith.
Uaminifu wake, sio imani yake. Alikutana na majanga, alikutana na shida ili Mungu apime uaminifu wake.
He came across catastrophe. He came across problems. For God to test.
Kwa nini ni muhimu sana uepuke roho ya uchungu?
Why is it important to avoid the spirit of bitterness?
Nikasema uchungu huleta manunguniko.
I said bitterness bring complaints.
Uchungu huleta kukata tamaa.
Bitterness bring giving up.
Uchungu huondoa nuru ya uso.
Bitterness remove light of the face.
Uchungu hufungulia mauti.
Bitterness release death.
Uchungu ni mlango wa magonjwa.
Bitterness is a door of diseases.
Usipokuwa makini, ukishapita kwenye changamoto ya ndoa, ya mahusiano, ya kihuduma, ukafungua mlango wa uchungu ndani yako, kuanzia hapo hauwezi kusogea tena.
If you are not careful, when you go through challenges of marriage, of relationship, of ministry, and you open the gate of bitterness inside of you, from that moment, you can't move again.
Ni sawa na watu wanaosema mimi sitaoa tena.
It's like people say, I can't marry again.
Namuuliza kwa nini?
You ask why. He said,
Anasema wanawake wote ni ng'ombe tu,
all women are cows.
mimi sitaoa tena.
I won't marry again.
Kwa nini?
Why?
Sitaolewa tena.
I won't marry again. Why?
Wanaume wote ni ng'ombe tu, hawafai kabisa, hakuna mwanaume mwaminifu, hakuna mwanaume.
All men are cow. They are not good. No man is faithful.
Nisikilize, wewe umekutana na watu wamekujeruhi moyo wako,
Listen. Listen, you came across people who hurt you, who broke your heart, and know your heart is broken.
na sasa moyo wako umeharibika, uchungu umekupata, na huu uchungu unachosababisha utakuzuia usipige hatua.
Bitterness has come into you, and this bitterness will cause you not to make a step.
Huwezi kwenda pale Mungu anapotaka.
You can't go to where God wants you to.
Uchungu unakukwamisha.
Bitterness hinders you.
Anasema huyu mwanaume amenizalisha, tulifunga ndoa kabisa, tumezaa watoto 4, ameniacha mimi ndo nakufa sasa.
We had a marriage. This man had children. We have 4 children. He left me. I am dying now.
Mtu kukuacha sio Mungu kukuacha.
Wewe unachotakiwa kujua ni kushinda roho ya uchungu ndani yako.
Man living you. You have to overcome the spirit of bitterness inside of you.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Go and have peace and face life.
Nenda kawe na amani. Kabili maisha.
Na ndio maana moja kati ya baraka ambazo huwa kanisani lazima upewe kila siku ni baraka ya amani. Because without peace you'll suffer in this life.
Pasipo amani utapata shida katika maisha haya.
Go and have peace.
Nenda kawe na amani, ukabili maisha.
Face life. Unadaiwa milioni 200.
You are owed 20 million, 200 million.
Kuwa na amani.
Have peace.
Kumbuka, unajua sasa kuna saa zingine kumbuka kuna watu wanadaiwa kuliko wewe.
There are times, remember, some other things are owed more than you.
Umeachika, usikate tamaa.
You are divorced. Don't give up.
Wewe umeachika kwenye mahusiano, eti wewe una uchungu.
You are left in relationship. You are bitter.
Una uchungu kwamba huyu jamaa ni umedate naye miezi miwili.
You are bitter. This man here, you bet with him 2 months.
Akasema nakuoa kabisa.
He said, I'm going to marry you.
Na kuoa, mbona unabadilisha?
I marry
Na kuoa kabisa.
you completely.
Ukahamishia moyo hapo, na figo ukahamishia hapo, ukahamishia na maini hapo, na mawigi yako yote ukahamishia hapo.
And you put your heart there. Even the kidneys, you put them there. Even the liver you put there. And all your wig you put there.
Halafu baada ya muda aka kajamaa kanachomoka kanaenda kuoa mtu mwingine.
And sometimes this man go and marry another person.
Umetembea umekonda, watu wanafikiri sijui unaumwa, kumbe ni mtima umejeruhika.
You walk thin. People think you are sick. It's only your heart is broken.
Nikukumbushe neno moja, wakati wewe umetendwa na huyo jamaa ambaye hujamzalia,
Remind you one word. When someone dealt with you, with whom you have no children,
wakati wewe umetendwa na huyo jamaa ambaye hajakuvalisha pete wala hakuna hata mjusi wa kwenu anayemjua.
while this man, you've just been dating, no one from your home knows him.
Nataka nikwambie kuna mtu ambaye alichumbiwa, akaolewa, akazalishwa, akaishi na bado jamaa akamwacha.
I won't tell you. A person was betrothed, was married, had children, and lived, yet the man left.
Kwa hiyo achana na uchungu huo katika jina la Yesu aliye hai.
So forget bitterness in the name of Jesus Christ.
Go and have peace and face life.
Nenda, kuwa na amani, yakabili maisha. Yes.
Kizuizi kingine kinachoweza kukwamisha usifike pale Mungu anapotaka,
Another obstacle that can hinder you,
cha tatu sasa inaitwa roho ya hofu.
the third is called the spirit of fear.
Kwa kadri unavyoendelea kwenda juu, kwa kadri hiyo hiyo utakuja kugundua kuna hofu zitaendelea kukufuatilia.
The more you increase, you see, in the same way, fears will keep on following you.
Ngoja nikuulize swali la msingi.
Let me ask you a primary question.
Huyu mtu anayefanya biashara yenye mtaji wa 500,000,
The person doing business of the capital of 100,000 shillings
wala haendi Dubai wala haendi China, ananunua tu hapo Kariakoo, anakuja kuuza hapa Goba
does not go to Dubai only from Kariakoo and Goba, by only 500,000 shillings.
kwa 500,000. Na kuna jamaa mmoja ambaye anafanya biashara ya bilioni 1
And someone's having a business of 1 billion
ambayo anaitoa China analeta Tanzania.
from China to Tanzania.
Swali langu ni hili.
My question is,
Je, hofu zao zitafanana?
do they have similar fears?
Haziwezi kufanana.
No.
So hofu zinatofautiana na viwango.
So fear exists in different levels.
Unavyoanza chini pole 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 pole, kwa kadri unavyoendelea utakutana na mambo ambayo yatatamani kukuletea hofu, lakini usikubali hofu, kwa sababu hofu lazima itakurudisha chini.
When you begin from down, slowly, the more you grow, you will come across things that will bring to you fear. But reject that. Reject that.
Kuna watu ambao hofu imewazuia
Some people are stopped by fear.
wasiende, lakini hivyo hivyo hofu imewazuia
Fear has stopped from people from going. But in the same fear stopped them
na ikawarudisha chini kabisa.
and took them down completely.
Hofu za kihuduma, hofu za kiuchumi, hofu kwenye ndoa.
Fear in the ministry, fear in economy, fears in marriages.
Watu wanakaa wawili namna hii, lakini wanakaa kama vipanga.
People are two in the home, but they are there like thieves.
Tutafika kweli?
Will we really make it?
Sasa mnaenda wapi? Hofu ikimpiga mtu inazuia kuanza chochote.
When fear attacks a person, it stops beginning anything.
Lakini hofu ikimpiga mtu pia inazuia ukuu alionao.
But also fear hinders greatness of a person.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 11 mpaka wa 14 utaona.
Chapter 6, verse 11.
Unaona Mungu anazungumza na Gideon. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwamloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanae Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian.
You see the angel,
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Anamwambia mtu anayejificha anaitwa shujaa. Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa. Sema sasa ametutupa.
sasa ametutupa.
Naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Angalia mstari wa 14.
Bwana akamtazama. That means now this is gazing. Akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Wakati Bwana anamtazama Gideon, anaona ana kitu ndani yake.
When God looked at Gideon, he see Gideon has a potential.
Lakini Gideon haoni kama ana kitu ndani yake.
But Gideon see no potential in him.
Hofu inafunika ukuu
Fear covers a greatness a person has.
mtu alionao. Unaweza kawa ni msomi mzuri, unaweza ukasimamishwa hata kwenye vikao vya kimataifa uongee,
You can be a good academician. You can even taken to international communities.
lakini roho ya hofu inaweza ikakuembarrass mbele za watu.
But the spirit of fear can embarrass you before people.
Bwana akamtazama. Unapoona neno akamtazama, sio kumwangalia. It's beyond looking.
Hii ni zaidi ya kuangalia.
Kuna kitu Mungu anakiona ndani ya Gideon
There is something God is seeing inside of Gideon that Gideon himself has not seen.
ambacho Gideon mwenyewe hajakiona. Na kwa sababu hajakiona, ameendelea kuwa mtumwa mahali ambapo hastahili kuwa mtumwa.
Because he has not seen, he continued to be a slave. Why should he be a slave?
Yeye ndio anatakiwa asaidie ndugu zake, yeye ndio anatakiwa aokoe ukoo wa kwao, lakini hofu imemfunika katika kiwango ambacho haoni kitu alichobeba.
He's supposed to help others. He's supposed to save the clan. But the fear has covered him to the extent he can't see what he carries.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Gideon akashangaa tena, na uwezo gani? Nitawaokoa kwa jinsi gani?
How can I save them?
Anaambia, tazama vizuri, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba yangu.
Say, see, my family is the least among the Manasseh, and I am the least in my family.
Angalia malaika anamwambia, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe,
God says, surely I'll be with you,
nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
and you shall defeat the Midianites as one man.
Saa zingine ili ushinde hofu, lazima ukumbuke haupo mwenyewe, uko pamoja na Bwana.
For you to overcome fear, you must remember you are with the Lord. Feel the Lord.
Kilichomsaidia Gideon ashinde, akubaliane na wito huu,
What helped Gideon to accept this call?
akubaliane na kile Mungu anachomuonyesha.
To accept what God is showing him.
Mungu akamwambia hakika.
God told him, surely.
Nilikwambia ukiona mahali neno hakika, maana yake ni kiapo.
When you hear that, surely means
Haikutosha kumwambia nitakuwa pamoja na wewe. Show me how serious you are, you can go with me.
nionyeshe namna gani uko makini unaweza kuwa pamoja na mimi.
Bwana akamwambia hakika.
God said, surely.
When you find the word hakika, maana yake ni kiapo.
The word surely, that means it's an oath.
Biblia inapotumia neno hakika, hicho ni kiapo.
When the Bible says surely, that is an oath.
Kwa hiyo leo tumepata kiapo kingine hapa. Sasa hakika nitakuwa pamoja na wewe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Surely I'll be with you. And we'll fight the Midianites as one man.
Saa zingine utashinda roho ya hofu.
Some will overcome fear, fear in your ministry, fear in your marriage, fear in your economy.
Hofu juu ya huduma yako, hofu juu ya ndoa yako, hofu juu ya uchumi wako, utakapokumbuka tu ya kwamba haupo mwenyewe.
When you remember only that you are not alone, maybe you think you are alone, that fear will trouble you.
Labda kama uwaga uko mwenyewe, hofu itakusumbua. Lakini kama uko pamoja na Bwana na amesema atakuwa pamoja na wewe, Daudi anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
But if you are in the Lord and he says will be with you, David says, so shall not be afraid. Even the land changes, let there be earthquake of the mountains, at the heart of the sea.
Anasema kwa nini? Kwa sababu Bwana, maana wewe upo pamoja na mimi.
He says, because the Lord, because you are with me.
Hofu inafunika ukuu
Fear covers greatness of a person.
wa mtu. Kwa hiyo mkuu anakuwa mtumwa na mtumwa anakuwa mkuu.
So it's great becomes a slave, and a slave becomes great.
Shalom kanisa. Naitwa Lilian Salaki, namshukuru Mungu kwa kibali na nafasi ya kusimama mbele yenu. Namshukuru Baba pia kwa neema. Nilikuwa nasikiza redio wapo kabla sijafika hapa. Baba akawa anaomba akasema, ninaona mtu anaanza kufuga kuku. Na nimetamani kufuga kuku, sio kwamba nilikuwa sina hela, nilikuwa na hela lakini nilishindwa kufuga kuku. Alafu wakati sina pesa ndio nikapata neema kusikia huu ujumbe. Kwa hiyo nikajiunganisha na hii madhabahu, nikasema Mungu, kwa sababu baba amesema kwamba kufuga kuku, nataka nifuge kuku. Kwa hiyo sijui pesa nimepata wapi, lakini nimeshajenga banda na nimeshaanza kufuga kuku.
Wow, mpigie Yesu makofi mengi.
Ushuhuda wa pili, nilikuja kanisani mara ya kwanza nilikuja, nilikuwa na mtu ambaye naye nilimshuhudia kuhusu hapa. Kwa hiyo akaniambia Lili, twende wote. Kwa hiyo tukaja wote siku hiyo. Tulipofika, nakumbuka baba alikuja, alikuwa anataka kufundisha somo jingine, lakini akasema kuna watu wamekuja hapa wana imani ya ajabu. Kama unaumwa mgongo njoo na kiuno. Mimi ndo nilikuwa ya ajabu.
Alisema wana imani sawa.
Wamebadilisha maombi, yani yale mafundisho ambayo nilikuwa nataka kufundisha, Mungu amebadilisha kwa sababu yao.
Ilikuwa ni mara ya ngapi wewe kufika?
Ya kwanza ile siku ilikuwa.
Ya kwanza.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo. Kwa hiyo kilichonileta siku ile ya kwanza ilikuwa ni mgongo.
Na nilipofika akatamka kwamba kuna watu wanasumbuliwa na mgongo na kiuno waje, nikakimbia. Nilipofika akatuombea, nimerudi sijaumwa mgongo mpaka leo.
Pe Yesu makofi ya utukufu.
Mimi nyumbani huwa na bustani kubwa tu. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kulima nashindwa kwa sababu mgongo ulikuwa unanisumbua. Kwa hiyo tangu nilivyorudi tu nikasema kesho naanza kulima.
Ndio.
Nilivyoanza niko vizuri kabisa.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe.